Mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Maswali ngapi? Maswali tatu. Mtanisaidia kujibu? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Trans Nzoia, mnasema eti kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuendeshe mambo ya rege. Bwana Kitendawili anasema ati kazi yake ya kwanza ni kwenda kubadilisha katiba. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu, tuwaokoe kutoka Shylock na mambo ya CRB, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Swali ya pili, swali namba ngapi? Namba 2. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na tulimekuwa tukipanga na huko juu, wale wako huko juu, kampuni kubwa, watu wanajulikana, ndio wanapanga mambo ya uchumi. Ati siku moja pengine ikakuja hapa chini, ati ikawafikia nyinyi, inaitwa trickle down economic model. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, mnataka tuendelee kupanga uchumi na huko juu, ama mnasema safari hii tupindue na tubadilishe na tuanze na huku chini? Mnasema tuendelee na huko juu, tubadilishe, tupindue, tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, ndio tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tuanzie juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze chini, huku chini, ndio tuende juu. Mnasema tuanze hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Mimi naona nyinyi mko chonjo sana. Swali, mimi niko na swali moja ya mwisho. Niko na swali moja ya mwisho. Watu wa Trans Nzoia, mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Mnajua wakati tulianza 2013 tulileta equipment pale kwa hospitali yenu ya referral ya Kitale ya shilingi milioni 500. Tukaleta equipment 300 million ya hospitali ya Endebess. Ni kweli ama si kweli? Barabara ndio hizi tumetengeneza. Najua bado tuko na deni yenu ya barabara zile zimepakia. Si ni kweli? Sasa mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Trans Nzoia. Nataka munisikize na munijibu jameni. Sasa mi nauliza nyinyi, si sisi kama watu wa Kenya, nyinyi wa Trans Nzoia mkiwa ndani yake, si 2013 tulikataa ukabila, tukaungana, tukaunda serikali 2013, watu karibu milioni 8. 2017 si tukaungana tena watu milioni 8 na kitu, tukaunda tena serikali. Si reli tumejenga, si barabara hizi tumejenga, si stima tumeunganisha, si TTI tumejenga. Sasa mi nauliza nyinyi, ati kuna watu wanatuambia ati sisi hawa watu wote tuliungana 2013 tukaunda serikali, tukaungana 2017 tukaunda serikali, ati sasa wanatuambia ati sisi watu hawa wote tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kutukodeshea mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Yaani, mi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, sio ni madharau makubwa sana ati sisi hawa watu wote milioni 8 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Sio ni madharau makubwa sana? Mi nataka niwaulize, Si mnajua mimi nashindana na hawa wanaume? Si mimi nashindana na mtu ya kitendawili na ule mwingine wa katikati na hawa wengine. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, kwa sababu hii mashindano sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi, si ni kweli? Na kila mtu lazima awe na kazi amefanya, si ni kweli? Si mmoja wao alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mimi ni deputy president? Si kila mtu aweke kazi yake tuone. Mimi hapa Trans Nzoia nimekuja nikaanzisha barabara ya kutoka Moi's Bridge inapiga Kaplamai inaenda Bwai inaenda mpaka kule maili 11. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Moi's Bridge ndio hii imepita hapa kwenu Kachibora inaenda ng'ambo ile. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Ololsos kwenda Namanjalala imetengenezwa. Ni kweli ama si kweli? Sitima tumeweka from 30,000 imefika 145,000. Ni kweli ama si kweli? TTI tumejenga zingine tatu hapa Trans Nzoia. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya kitendawili na hao wengine hapa Trans Nzoia iko wapi? Kuna kazi yote wamepanga hapa Trans Nzoia? Kuna kazi yote wamepanga? Kuna barabara wamepanga? Kuna stima wamesikia wameunganisha? Kuna mpango yote wamefanya? Sasa mimi nauliza wewe, kama mtu umempatia kazi, amekuwa prime minister, hakuna chochote alifanya, saa hii miaka karibu inafika 80. Sasa nyinyi mnafikiri mtu akifikisha miaka 80 ndiye atajua kupanga? Ndiye atajua kupanga? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi watu wa Trans Nzoia, tunakubaliana kura ya Trans Nzoia ni ya kitendawili ama ya Hustler? Ni ya kitendawili ama Hustler? Hebu nione kura ya Hustler hapa Trans Nzoia, nione kura ya Hustler. Na nikisema harambee tunasema UDA. Sawa sawa. Na mimi nawaomba watu wa Kachibora, msikubali tugawanywe, ati tuambiwe wewe enda chama hii, wewe enda chama ile, wewe enda chama ile. Sisi tumekubaliana chama ambayo inaunganisha Wakenya wote ni chama ya UDA. Chama ya kazi ni kazi. Na mimi nawaomba kwa heshima, ili tuondoe kiburi. Si mnasikia wengine wameenda wakaketi Nairobi, ati wakatuambia ati watu wachache kule Nairobi, ati kwa hoteli, ati ndio wataamua ati nani atakuwa rais wa Kenya. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi ndio mtaamua ama wale wako Nairobi wataamua? Nani ataamua? Mimi nawauliza, kuna mtu mmetuma kwa hoteli Nairobi ya Safari Park ati aende awaamulie nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna mtu mmetuma Nairobi ati aende afanyie watu interview nani atakuwa rais? Nyinyi ndio mtaamua. So unajua watu wachache wako na kiburi mingi, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanaenda wanaketi kwa hoteli, ati watatuamulia sisi ati nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, wale wako Nairobi ati wanataka kutuamulia, ati wanataka kutupanga ati nani atakuwa rais wa Kenya. Watu wa Trans Nzoia mnawaambia nini? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mumewaambia hatupangwingwi. Unajua ni watu wa kiburi sana na madharau. Hawa wanajifanya hawasikii, wanataka kuambiwa na sauti ya kutosha. Watu wa Trans Nzoia, ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Nafikiri wamesikia. Tunawaambia hatuwezi kupangwa kama Wakenya. Mi nauliza wewe mtu ya Trans Nzoia, kama mwanaume anaenda anaketi anasema atakupangia nani atakuwa rais, nani atakuwa MCA, Si mwisho atakuambia hata bibi yako mpelekee akuzalie mtoto. Sio ni madharau ya hali ya juu? Hiyo watu wakwende kabisa. Tumekubaliana Trans Nzoia? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja kwa chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi, na tuunde serikali ya Wakenya wote. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Naona mko chonjo mbaya sana. Haya, niko na viongozi hapa. Wacha nianze na nani? Nianze na Janet Nangabo ambaye ni women rep wetu wa Trans Nzoia. Apande hapo.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asante sana. Leo nina furaha isiyo na kifani. Niko na furaha isiyo na kifani siku ya leo kwa kukaribisha wageni wetu. Karibu sana. Karibu sana, Senator Murkomen. Karibu sana, Mheshimiwa Murkomen. Nataka niseme hivi, leo tuko na furaha kubwa sana. Ni kwa sababu tunamhost the 5th president of this country, Mheshimiwa Daktari Samoei Ruto. Nataka niwaambie hivi, siku ya leo, naibu wa rais, watu wako hapa wengi, wale wako katika chama hiki, na siku ya leo wamefurahi kwa sababu wamekuona. Na wageni wale wametoka nje, na wale aspirants wenye wako katika eneo hili, naibu wa rais, wako na furaha kwa kukukaribisha wewe. Mimi nitasema hivi kwa sababu Waluhya wako hapa, na mimi ningependa wanisikie. Ninasema kwa Waluhya wenye wako hapa, na mimi nataka kupeana message kwa Waluhya, kwa sababu nyinyi ndio mmekuja kuchochewa hapa. Wanawaambia hii kabila sio mzuri na hii chama sio mzuri. Mimi kama mama, hii tumbo yangu haina mpaka. Wakati nimetembea na Uhuru Muigai Kenyatta kuchaguliwa kama rais wa Kenya, sikumchagua kwa sababu anatoka kwa jamii ya Mkikuyu. Na nikitembea na William Samoei Ruto, sio kwamba yeye anatoka kwa jamii ya Mkalenjin. Yeye ni kiongozi ya watu wa nchi ya Kenya. Na hiyo ndio mimi natafuta. Hiyo ndio mimi natafuta. Harambee! Harambee! Nataka kukumbusha vijana na kina mama, nikiwa mama ya kaunti hapa, nataka niwaambie kwamba mmesikia bottom up, na hiyo ndio sisi tunataka. Hatutaki wale wanaturudisha mahali pengine. Sisi tutaenda na William Samoei Ruto ndani kwa ndani mwaka huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Why? Haya, wacha niite wapi wale wanatafuta kiti ya MCA hapa wakuje. Wapi? Wako wapi? Wale wanatafuta kiti ya MCA. Haya, wale wanatafuta ya hapa, MCA wa hapa. Sio wa hapa, wa hapa. Hawako. Wale wanatafuta kiti ya mbunge hapa.